Bifu la Davido pamoja na Wizkid limeibuka upya baada ya wasanii hawa wawili wakubwa kurushiana vijembe, kila mmoja akimnanga mwenzake kwa hiki na mwingine akimnanga mwenzake kwa kipi. Wizkid ameandika tweets nyingi ambazo moja kwa moja zimeonekana zikimkashifu Davido, lakini pia Wizkid katika masaa machache haya haya yaliyopita alionekana akimtupia kijembe Don Jazzy ambaye huyu ni mkurugenzi mkuu wa music label ya Mavin Records. Wizkid masaa machache yaliyopita alisema kwamba haikubali lakini pia haiamini music label yoyote hapa Afrika, lakini pia akihusisha moja kwa moja music label ya Mavin Records pamoja na Don Jazzy ambaye yeye ni mkurugenzi mkuu wa hii label. Baada ya maneno haya, Don Jazzy akasema hii siwezi kuvumilia, akaamua kumu unfollow Wizkid katika mitandao yote ya kijamii. Na ikumbuke kwamba Don Jazzy amekuwa mara nyingi sana akimsemea mema, akijivunia uwepo wa Wizkid katika tasnia ya muziki wa pale nchini Nigeria. Lakini pia Wizkid hakukaa sana katika midomo ya watu, na baadaye akaonekana pia akiandika tweets moja kwa moja zikimshambulia Davido kwa kuambia kwamba sio yeye, sio wafua nguo zake za ndani pamoja na crew yake nzima, wote kwa pamoja hawamuwezi katika kuandika nyimbo. Wizkid kila mtu anamtambua katika uwezo wake wa kuandika nyimbo, lakini pia ameona sio yeye tu anabidi asifiwe, lakini pia anabidi akosolewe Davido juu ya uwezo wake mbovu wa kuandika nyimbo. Wizkid pia katika miongoni mwa tweets zake amesema kwamba hawezi kuja kubishana na mtu ambaye tasnia yake ya muziki miaka kadhaa tu iliyopita ilionekana ikifa. Davido naye miongoni mwa tweets zake ambazo ameziandika, miongoni mwa hizo mojawapo amesema ya kwamba kama Wizkid anajiona yeye ni mtaalamu wa kuandika nyimbo na ana hits za kutosha, basi atoe nyimbo Wizkid pamoja na yeye Davido ndani ya siku moja, alafu tuone kati ya Davido na Wizkid nani nyimbo yake itaenda mbali zaidi. Lakini pia Davido ametweet kwa kusema kwamba hawezi kuja kubishana na Wizkid ambapo yeye tayari ana hit song 80 tangia aanze muziki, na hawezi kuja kubishana na Wizkid ambaye yeye ili mradi nyimbo yake iweze kwenda mbali zaidi anahitajika kufanya featuring. Je, kuna ukweli katika haya? Basi naomba udrop comment yako chini, lakini pia usisahau kusubscribe ili kupata taarifa nzuri kama hizi za Wizkid pamoja na Davido na taarifa zote za kiburudani kutokea hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Hii ni Evvy Media.